Nimekuwa nikizungumza kwa muda sasa kwa habari ya visa aina tofauti tofauti za mataifa tofauti tofauti, na hasa katika taifa la Marekani nimekuwa nikizungumza aina tofauti tofauti za visa. Hii ni kwa sababu Marekani kama Marekani ni ndoto ya watu wengi sana duniani kwenda Marekani, na tunavyoongea ni kwamba kuna watu wamekufa saa hii, lakini walikufa kwa bahati mbaya wakiwa hawajatimiza ndoto za kwenda Marekani. Kama bado unaishi na unanitazama, inawezekana video hii ikakusaidia sana katika harakati zako za kutimiza ndoto ya kwenda Marekani. Leo nitazungumza kuhusu visa inayoitwa Green Card by Marriage, au visa ambayo mtu anaipata baada ya kuoa au kuolewa na raia wa Marekani. Kwa sababu pia watu wengi wana ndoto za kuoa Marekani. Kuna mtu mwingine anasema nimeambiwa nikifika tu Marekani, nikioa raia wa Marekani, moja kwa moja ninakuwa raia au ninakuwa mkazi wa kudumu wa taifa la Marekani. Kwenye video ya leo nitakusogezea utaratibu mbalimbali unaofanyika mpaka uweze kupata visa ya green card by marriage, au unapooa au kuolewa na raia wa Marekani, ni hatua gani na ni muda gani inaweza kuchukua mpaka ukapata visa ama green card by marriage ama ukazi wa kudumu wa Marekani, ambao ukishapata ukazi wa kudumu wa Marekani hiyo inakupeleka kwenye kuwa raia wa kudumu wa Marekani. Kwa nini watu wengi wanataka kuishi Marekani kihalali? Ni kwa sababu ya fursa nyingi zilizopo kwenye eneo la utafutaji, elimu na maisha kwa ujumla. Kwa kila mtu anafikiria kwamba if one day ninaweza kuishi Marekani, basi itakuwa ni jambo la busara sana. Mimi naitwa Mwanakwetu, unaweza ukaniita ArrivalTV, na asanteni sana kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Napata comment nyingi sana kutoka YouTube na kusema ukweli zinanipa nguvu kuendelea kufanya vitu kama hivi, kwa sababu kumbuka kwamba changamoto ni muda na mambo ni mengi. Kwa hiyo unapoona watu wana appreciate kile unachokifanya, inakusababisha kujua kwamba you got another family online. Lakini pia jambo la ajabu sana, ama jambo la pili ambalo ningependa kuwashukuru watu wangu, kuna baadhi ya watu ambao nimeshangaa kidogo kwamba wao wanaweza mpaka kusema Mwanakwetu tunataka kukutumia hela, na watu wengi wamenitumia support, niseme support, kusema kwamba Mwanakwetu, what you doing is great, unachokifanya ni cha maana sana, tunajifunza sana kutoka kwako, hebu shika ka shilingi fulani, utumie hata voucher, utumie nini kusupport channel yako na vitu kama hivyo. To be honest with you guys, napenda niwashukuru sana. Siwezi kuwataja majina yenu kwa sababu hamkuniambia niwataje, lakini nataka tuelewe kwamba nyie ambaye kwa namna moja ama nyingine aidha mmeandika comment au mmeshukuru au mmenitumia hela yoyote ya support. Kuna mmoja anasema Mwanakwetu nunua sijui kamera, Mwanakwetu nunua microphone, it's a blessing, you know what I'm saying? Kwa hiyo asanteni sana kwa kuappreciate kwa namna hiyo kwamba you guys really appreciate what I'm doing. Kwa hiyo kama uko TikTok, mimi naitwa ArrivalTV kule TikTok, lakini pia Instagram naitwa arrival.tv na kule Twitter naitwa ArrivalTV. Moja kwa moja bila kupoteza muda, na samahani kwa kukupotezea muda, lakini lazima kuna mambo ya msingi ambayo tunahitaji kuyaweka sawa kila inapoitwa leo.
Power off.
Moja kwa moja twende kwenye point ya msingi. Leo nazungumza kuhusu visa inayoitwa Green Card by Marriage, yani unaoa au kuolewa na raia wa Marekani. Inachukua muda gani kupata visa hii ya green card? Inaweza kuchukua miezi 12 mpaka miaka, I mean, miezi 6 mpaka 12 au zaidi, au miezi 18, kwa sababu Process za hii visa ni tofauti na hizi visa zingine za kawaida za kazi ama za kutembea. Ni visa ambayo ukipewa unaenda kuwa raia au mkazi wa kudumu wa taifa la Marekani. Sasa basi, kwa sababu ni visa ambayo ni very prime, na ndio maana sasa taratibu zake za kupata pia lazima zichukue muda kidogo, hasa kwenye verification, yani kuhakikisha kwamba haujaolewa kwa ajili ya kupata makaratasi. Naomba niwaambie kitu kimoja. Usifikiri kwamba serikali ya Marekani haijui kwamba Watu wengi wanaoana kwa sababu ya kupata makaratasi, wanajua. Yaani chochote ambacho watu wanafanya kwenye hizi masuala ya visa, kujaribu kucheza na ubalozi, kujaribu kufanya janja janja, wanajua kwamba hii ni janja janja na hii sio janja janja. Kwa hiyo na wao wametengeneza mfumo wa kudhibiti janja janja nyingi. Pamoja na hayo, Waafrika ni wajanja sana, bado wanafanikiwa kufanya ujanja, lakini sheria zipo za kutosha ili kuhakikisha kwamba unapata visa inavyostahili. Naomba ufahamu kwamba leo nitakutajia mambo yafuatayo. Nitakutajia gharama za hii visa, lakini pia nitakutajia makaratasi ambayo unatakiwa kuwa nayo ili uweze kupewa hii visa. Naomba mkumbuke kwamba visa hizi sio bahati nasibu. Kuna visa moja ya Marekani ambayo ni bahati nasibu kwenye mlolongo wake wa kwanza ambayo inaitwa Green Card Lottery, ambayo kwenye mlolongo wa kwanza wa hii visa ni bahati nasibu, lakini ukishashinda hii visa haiwi tena bahati nasibu, inakuwa na vigezo, masharti na sheria inayosimamia. Kwa ufahamu kwamba unapoenda kuomba visa hauendi kuomba bahati nasibu wala hauendi kuomba fadhila kwa ubalozi, unaenda kuomba kitu ambacho kimetungiwa sheria na bunge la nchi hiyo unayokwenda. Kwa ziko sheria zinazosimamia hicho kitu unachokiomba. Maana yake ni kwamba ukifanikiwa kuzi meet hizo sheria, yani kucomply na hizo sheria za hiyo aina ya visa, ni 100% unapewa visa. Sasa ndio maana sisi tunachokifanya, tunajaribu kutoa ushauri ambao utalingana na sheria za aina ya visa ili usinyimwe visa. Tunaenda sawa, kwa sababu kunyimwa visa sio kwamba eti ni upendeleo au mtu kakuangalia sura tu akaamua kukunyima visa. Hakuna. Hizi visa zinasimamiwa kwa mujibu wa sheria. Sasa basi, jambo la kwanza ni kuhusu gharama. Gharama ya visa hii ya kuolewa inaweza kuwa kuanzia dola 1760, dola 1760. Hii inatofautiana sana kama huyo anayeolewa ama anayeoa tayari yuko Marekani au yuko katika nchi ya nje zaidi ya Marekani. Kwa hiyo kuna gharama mbili, kuna gharama hiyo 1760, lakini pia kuna gharama ya 1200. Hizi ni gharama kutegemea, zinatofautiana na wapi mtu anapoishi. Kwa leo, kwa video ya leo sitaingia sana kwenye gharama, ila nitaingia kwenye vitu vinavyotakiwa ili uweze kupata hii form. Cha kwanza, baada ya kufunga ndoa na mpenzi wako wa kizungu au wa Kimarekani, kitu cha kwanza ili uweze kuombewa hii kadi, hii green card, kuna kitu kinaitwa form ambayo inaitwa I-130 inayoombwa kutoka USCIS, United States Citizen Immigration Service, alright, ambayo ipo kwenye Department of Homeland Security, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Marekani, ambayo hii ni uhamiaji ya Marekani. Kwa hiyo aliyekuoa au uliyemuoa anakuombea, anakudhamini kwa kuomba petition ya kuomba hii kitu inaitwa I-130, kujaza kuomba petition ambayo itapitiwa. Sasa vitu vya kuambatanishwa na hiyo petition ambayo inaombwa ni kwamba cha kwanza lazima kuwepo na cheti chako cha kuzaliwa, cha pili kiwepo na cheti cha ndoa kinachoonyesha kwamba mmefunga ndoa, na lazima kabisa pasipo shaka kuonesha kwamba ndoa yenu ni ndoa halali, sio ndoa ya magumashi. Lakini cha tatu, taarifa za benki, taarifa zako za kiuchumi, mlolongo wako wa kifedha. Sijui unanielewa vizuri? Kwa cheti cha kuzaliwa cha kwako, taarifa za cheti cha ndoa ambacho mmefunga sasa, wewe ambaye unaombewa kupata nini? Kupata green card by marriage. Cha pili, lazima kuwepo bank statement. Mtagundua kwamba visa zozote za nchi za Ulaya au nchi za nje, kigezo kimojawapo kikubwa pia ni bank statement. Kwa ushauri wangu, kama unajipanga kwenda nchi za nje, nchi za watu, cha kwanza anza pia na mambo kadhaa wa kadha, ikiwemo kufungua akaunti yako ya benki na ikiwemo kuanza kupitisha pitisha hivi vihela vidogo vidogo, 200,000, 300,000, angalau kunakuwa na mfumo fulani wa maisha. Wazungu wanataka kujua kwamba wewe unaishije, wewe unakulaje. Wanataka kufuatilia taarifa zako, kwa sababu mifumo ya kifedha ya nchi za wenzetu ni tofauti na mifumo ya kifedha za nchi za Afrika, hasa kwenye financial institution kama mabenki na vitu kama hivyo. So taarifa ya cheti chako cha benki kwa maana ya bank statement, lakini pia udhibitisho wa uraia na ukazi wa huyo mtu ambaye amekusponsor. Kwa hiyo cha kwanza ni nini? Cha kwanza inaombwa I-130 kutoka USCIS, lakini cha pili gharama nimeshakutajia. Cha pili ni kwamba cheti chako cha kuzaliwa. Cha tatu ni kwamba cheti cha ndoa, na cha nne ni bank statement ya kwako. Alright, ya kwako ambaye unaombewa hii taarifa kwamba hizi taarifa zimeambatanishwa kwenye hiyo I-130. Kingine, udhibitisho wa uraia wa huyo anayekusponsor sasa, kwamba je, ni raia wa kudumu wa Marekani au ni mkazi wa kudumu wa Marekani. Hivi vitu ni tofauti, lakini lazima vyote vidhibitishwe, kama mtu ana green card ya Marekani au kama mtu tayari ana uraia wa kudumu wa Marekani. Jambo lingine ni kwamba utaratibu wako wa kuingia na kutoka Marekani. Kama ulishawahi kuingia Marekani na kutoka, wanataka pia hiyo rekodi iweze kuwepo kama ipo. Kama haipo, hiyo haikuhusu. Lakini kama umeshawahi kuingia Marekani for the first time na kutoka, wanataka kujua, je, ulivyoingia Marekani ulikaa kwa muda gani? Je, uli overstay au hauku overstay? Unanielewa vizuri? Kwa kuna vitu vingine kama una vision, siku zote mtu anafanya kitu kulingana na kile anachotaka kuwa baadaye. Kwa hiyo kama baadaye unataka kuwa raia wa hiyo nchi, kuna vitu mwanzoni lazima uzingatie. Kwa mfano, kama umepewa visa ya kutembea Marekani na lengo lako baadaye ni kuishi Marekani, make sure unaishi kwenye status ya hiyo visa, kwa sababu baadaye watahitaji. Na sio Marekani tu, nchi zozote unazopewa kwenda, kwa sababu kila nchi unapoomba visa wana kipengele wanachosema, je, umeshawahi kunyimwa visa? Kama umenyimwa visa ya nchi gani? Kama umewahi kufanya nini? Kwa wanataka kutrack rekodi yako ya masuala ya uhamiaji. Kwa hiyo kama unapanga kuwa diaspora, kama unapanga kuwa mhamiaji katika mataifa fulani, ni vizuri kuheshimu rekodi za nchi unazotembelea, hata kama ni za nchi za East Africa. Yaani kiufupi ni kwamba ili uweze kuwa kwenye nafasi nzuri ya masuala ya kimataifa, anza kuheshimu sheria za nchi za watu. Ukipewa kwamba hata kama umeenda Kenya, umegongewa kamuhuri kale ka Kenya au ka sijui ka Uganda, sijui ka Zanzibar, sijui ni Zanzibar ni nchi hiyo hiyo moja na Tanzania, sijui kamuhuri ka Rwanda, ako kamuhuri unako kazarau, heshimu hivyo vitu. Umenielewa vizuri? Umesema unakaa siku 4, siku 5, umesema unakaa wiki kwenye nchi ya watu, heshimu kaa hiyo wiki, toka rudi kwenu, alafu itakusaidia kukeep your record in terms of international things. Unaelewa vizuri? So ili uweze kuishi vizuri kesho inategemea leo unaishije. Yaani ukiishi leo vibaya vibaya, unatengeneza barrier zako za kesho, hasa kwenye sheria za kimataifa na vitu kama vile. Jambo lingine ni kwamba wanataka kujua kwamba police clearance, wanataka kupata police clearance. Hizi zote ni document ambazo zinatakiwa police clearance, yani kwamba polisi wa kuclear kwamba wewe ni raia mwaminifu, wewe huna mazagazaga kwenye nchi yako, kwa sababu wanataka kujua kwamba kwenye nchi zao wanamwalika shetani au wanamwalika mtu kuishi kwenye nchi ya kwao. Kwa hiyo these people cares a lot about their country, alright? So wanataka kujua kwamba wewe utukutu wako umekaa vipi kwenye taifa lako. Sasa hii ni muhimu sana pia kwamba unapokuwa kwenye nchi yako, jaribu kuto kusababisha mtafaruku usio wa sababu na vyombo vya kiusalama. Umenielewa vizuri? Jaribu ku make sure kwamba rekodi zako na vyombo vya ulinzi na usalama kwenye taifa lako havina ukurutu. Umenielewa? Huna sababu za kusababisha noma ambazo hazina msingi. Yaani wewe ni mtu wa noma. Kila dakika unaanzisha noma, unaanzisha noma. Noma zenyewe hazina msingi zikifuatiliwa. Hii mambo inaweza ikaja kukukosti baadaye usipokuwa makini, kwa sababu wanataka police clearance, polisi wa kuclear kwamba wewe ni mtu wa aina gani, good contact, you have good contact. Haya yote ni makaratasi yanayoambatanishwa na ile petition ya I-130 inayopelekwa katika uhamiaji ya Marekani kukuombea udhamini wa wewe mwanakwetu ulieoa au ulieolewa na raia wa Marekani ili kuweza kuprocess document yako ya visa ya Marekani. Nyingine, Kitu kingine kinachotakiwa ni kwamba taarifa za mahusiano yako ya nyuma, kama ulikuwa umeoa kwenye taifa lako, wanataka kujua kama uliachana na huyo mke wako au huyo mume wako, na wanataka kujua sio kwa maneno, wanataka document ama wanataka nini inaitwa divorce, wanataka talaka hiyo ambayo umepewa au ulitoa baada ya kuachana na uliyekuwa umemwoa. Kwa wanataka kujua taarifa zako za mahusiano yako ya nyuma. Hizi karatasi zote nazokuambia zinaambatanishwa kwenye I-130 na yule mtu ambaye anakuombea udhamini wa wewe kupatiwa a permanent US citizen kupitia marriage. Jambo lingine, taarifa za kesi zako kama umeshawahi kushtakiwa, okay? Umeshawahi kushtakiwa migogoro mbalimbali ulionayo, wanataka kujua aina za kesi ambazo uko nazo, nayo pia lazima iambatanishwe hapo. Lakini kingine, kama umewahi kuvunja sheria mbalimbali za uhamiaji, sheria mbalimbali za uhamiaji ndio zile nilizokuwa nimesema kwamba ulienda sehemu fulani ukasema itakuwa hivi, ukaenda hivi kinyume na hivyo ulivyofanya. Wanataka kujua kwamba je, ulishawahi kuvunja sheria za uhamiaji. Jambo lingine la mwisho kwa upande huu wa leo ni kuhusu udhibitisho wa vipimo, wanaita medical check-up document, pia lazima ziweze kuambatanishwa. Sasa utaona kwamba hivi vitu sio vigumu, lakini vinafata utaratibu. Tatizo kubwa ambalo mimi naliona sana kwenye sisi raia wa nchi hizi za Afrika ni kwamba hatujajifunza kufata sheria bila shuruti. Umenielewa vizuri? Na sisi chochote ambacho ni cha kisheria tunaonaga kama ni usumbufu fulani, tunatakaga shortcut na kona. Nataka nikwambie hivi, kwenye nchi za wenzetu hakuna shortcut wala hakuna kona, kwa sababu kwanza utamuonga nani? Nani utamuonga? Kwa pesa ipi ulionayo? Kwa sababu utakuta tu hao maafisa kwanza wa uhamiaji au hao maafisa wa border control wanalipwa pesa mingi hujawahi kuona. Utamuonga nani? Umenielewa vizuri? Sasa basi, kama una mpango wa kuoa au kuolewa Marekani au katika nchi za watu, anza ku create your own lifestyle profile yako ya kuwa a good citizen. Umenielewa vizuri? Yaani kuna vitu ambavyo katika nchi za watu wengine haziwezi ku make sense, lakini huku zina make sense. Reckless life. Umeona mpaka hapo? Yaani unakuta huku Afrika una reckless life, una maisha ambayo very reckless, driving yako una drive very reckless, mipombe unakunywa very reckless. So kuna vitu lazima uanze kujipruni kama una vision ya kukaa mataifa mbalimbali. Na vision za kukaa katika nchi za watu haianzi ghafla kama mbuyu. Unaanza mdogo mdogo, unaanza kuclear baadhi ya vitu kabla hujasema now I want to immigrate. Kwa nini? Kwa sababu that's not your nation, that's somebody else's nation. Hiyo ni nchi nyingine. Kwa unapoenda kule usiende kama vile umeenda kwenu. Kule sio kwenu na sheria za kule ni tofauti. Kwa anza kujiandaa sasa hivi, labda una mpango wa kuoa au kuolewa Marekani, miaka miwili mitatu ijayo utakuwa umeoa au kuolewa Marekani. Anza kuclear baadhi ya error ambazo umekuwa unazifanya bila kujua, zitakushika mgongo na zinaweza kukuzuia na ukajikuta umeshindwa kupata hiyo fursa. Sasa uelewe kwamba gharama zipo siku zote. Siku zote naongea hivi, katika chochote kinachohusu international huwezi kukwepa gharama. Umenielewa vizuri? So najua wengi wana ndoto za kuishi Marekani, kuishi Canada, umenielewa vizuri, lakini hawana background yoyote ya financial. Lazima uanze kuchakalika kwenye nchi yako kwanza ndo uende ukafanikiwe Ulaya. Huwa nasemaga hivi, kama we ni kuku Afrika, ukifika Marekani hauwezi kuwa tai, we utaendelea kuwa kuku hivyo hivyo. Kama we ni bata Afrika, huwezi kwenda Marekani ukawa njiwa, wewe ni njiwa huyo huyo, ila tu ni kwamba umebadilisha nini? Wanasemaga msitu, nyani ni wale wale, ila msitu ndo tofauti. Wewe ni nyani huyo huyo wa Afrika, lakini msitu ni tofauti. Umeelewa vizuri? Kwa lazima uanze kutengeneza life fulani Afrika, lazima uanze kustruggle. Na kwa wale ambao Afrika hawataki kufanya kazi, ni wavivu, nchi za Ulaya na Marekani hazitakufaa. Kwa sababu zile ni nchi ambazo kila mtu anafanya kazi, hata matajiri wanafanya kazi. Umeelewa vizuri? Yaani ni nchi ambayo hauriziki na unachokipata. People working Hours and hours and hours. Watu ni wazee kule, wanafanya kazi. Ukuta mtu ana miaka 70, 80, lakini bado anafanya kazi japo hata masaa mawili matatu anafanya kazi atengeneze pesa. Kwa kuna tabia lazima uanze kuziacha huko Afrika kabla hujaenda kwenye nchi za watu, ili kule kusikushinde. Umeelewa vizuri? So leo nilikuwa nakusogezea utaratibu wa kupata visa ya kuoa au kuolewa na raia wa nchi ya Marekani. Dokumenti zifuatazo ni kukumbushe kwa haraka haraka. Cha kwanza, mimi naitwa Raivo Mwanakwetu. Asante kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, na asanteni kwa wadau wangu ambao mmekuwa kwa namna moja ama nyingine mkiappreciate kazi ninayoifanya kwa kutuma hela, ukasema Mwanakwetu nunua hiki, Mwanakwetu fanya hiki, Mwanakwetu kunywa maji kidogo, Mwanakwetu tunashukuru. Asanteni kwa watu wa namna hiyo, na wale mnaoandika comment pia na appreciate sana kile mnachokifanya. So kwa haraka haraka zaidi na kukumbusha, kwa sababu video hii sikutaka iwe ndefu, lakini haya mavitu ya kimataifa yana mambo mengi, lazima tuingie kwenye details ili tuweze kwenda pamoja. Cha kwanza, gharama ya juu kabisa kwa sasa ya visa hii ya US Permanent Resident kwa njia ya kuolewa ama kuoa ni dola 1160. Hiyo ndo gharama iliyoko ya juu kwa sasa. Hizi gharama zinaweza kubadilika kutokana na sheria na nyakati, kwa hiyo sio permanent. Hii nimekutajia ya juu, lakini ya chini ina dola 1200. Tofauti yake ni kwamba mtu akiwa anaishi Marekani, yani umeoa mtu ambaye tayari yuko Marekani, labda kaja kwa visa ya kutembea na nini nani, yuko Marekani na yuko kwenye nchi nyingine. Mtu anapokuwa kwenye nchi nyingine unataka kumsponsor aje huko Marekani, gharama ni tofauti na mtu ambaye pia anaishi Marekani. Kwa hiyo uelewe kwamba gharama ya juu kabisa ni dola 1760 na gharama ya chini dola 1200 kutegemeana na condition hizo. Document ambazo zinatakiwa ziambatane na petition. Petition ni nini? Petition ni kama ombi, yani kuwasilisha ombi la kuomba kupewa visa hiyo ambao unadhaminiwa na raia wa Marekani aliyekuoa au uliyemuoa, ambao inaitwa I-130. Document zinatokea ziende nazo: cheti cha kuzaliwa, cheti cha ndoa, bank statement, udhibitisho wa uraia wa huyo anayekusponsor. Usikute naye sio raia, kafanya magumashi tu afu anajifanya kukuoa, mwisho wa siku utaingia kwenye mataa na utaachwa solemba. Halafu kingine ni nini? Udhibitisho wa huyo anayekuoa, alafu visa zingine za Marekani kama una visa ambazo ulishawahi kupewa na zime expire, vitu kama hivyo, yani taarifa za kwako kuhusu nchi ya Marekani, taarifa za kwako binafsi. Lakini jambo lingine, police clearance, lazima uwe cleared na polisi wa nchi yako ili kuona kwamba wewe ni raia wa namna gani. Unataka kujua wewe ni raia wa namna gani kwenu. Lakini kingine, taarifa za mahusiano yako ya mwanzo. Umenielewa? Taarifa za mahusiano yako ya mwanzo, kama ulikuwa umeoa wanataka cheti cha divorce, kama ulikuwa hujaoa huo ubachelor, wanataka kuhakikisha kwamba kule kwenu hauna mtu mwingine ambaye ulikuwa umemuoa. Lakini kingine, kama umewahi kuvunja sheria mbalimbali za uhamiaji, wanataka pia kujua. Lakini kingine wanataka kujua kama una kesi mbalimbali katika mahakama mbalimbali. Lakini kingine wanataka kujua hali yako ya kiafya, wanataka medical check up, ambazo pia hizi unakuwa directed kwenda kucheki kwenye madaktari ambao wameaminiwa na US, wanaitwa USIS ambao ni United States Citizen Immigration Service. Alright, so leo nilikuwa nakupa angalau update wewe ambao unataka kuoa au kuolewa na raia wa Marekani, vitu gani uweze kuzingatia na maandalizi ya jumla kwenye masuala ya kimataifa. Kumbuka nimesema masuala ya kimataifa yanahitaji gharama kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo pamoja na yote unaojipanga nayo, jipange kutafuta either funds, namna ya kuweza kufund safari yako. Kama kuna kitu hawapendagi wazungu, hawapendagi mzigo, hawapendagi mtu ambaye huna hata mia, yani huna hata mia, yani ukienda nchi za nje na huna hata mia, ujue ni kudra za Mwenyezi Mungu tu zimekubeba. Mara nyingi wanataka kuona na wewe unakurupuka. Sawa, umepata mtu amekufadhili atakulipia kila kitu, onyesha basi na wewe kapesa hata kwenye akaunti yako. So it's good kupambana. Kumbuka, kama wewe Afrika ni kuku, hata ukienda Marekani utakuwa kuku, isipokuwa tu kuku aliyebadilisha mitaa. Wanasema hivi, nyani ni wale wale, misitu ndo tofauti. Msitu tu ndo utakuwa umebadilisha kwamba msitu wa Afrika na msitu wa Marekani, ila nyani ni huyo huyo. Jaribu kutengeneza mambo yako ili uweze kufanikiwa kwenye masuala ya kimataifa. Mimi naitwa ArrivalTV Mwanakwetu.
Nimejipa kazi ya kuhakikisha kwamba kwenye masuala ya kimataifa tunakufanyia consultation nzuri, tunakushauri vizuri, tunakusaidia kile unachokitaka. Kwa wale ambao unahitaji nikufanyie huduma ya masuala ya kimataifa, iwe ushauri na vitu kama hivyo, gharama zetu ni $100. Hizi ni gharama za consultation service fee, niweze kujua unataka nini na namna gani tunaweza tukafanya. Lakini vinginevyo endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare. Endelea kuenjoy elimu hii ambayo tunaitoa bure kabisa na pengine inakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kama itakufaa, subscribe, like, comment na kushare. Tutakuwa pamoja kwa wakati mwingine. Nakupenda sana. Bye bye.